Mwenyekiti wa wilaya ya Kigamboni. Naomba usimame kidogo. Tuna msaidizi wa Chuo cha Taifa cha Utalii, dada Jessica William, tunaye pale. Makofi tafadhali. Lakini pia tuna kiongozi kutoka katika taasisi ya TAWA ambaye amejumuika na sisi leo, amependa kuwa na sisi jioni ya leo, ni Dr. Nyangabo Violet Musiba. Natambua kuwepo kwa taasisi mbalimbali. Sema yeye ni magazine ya tourism, tourism magazine, na wanadili na mambo ya digital.
Lakini hata hivyo, katika nyanja zingine bado wanawake tuko nyuma sana. Kwa mfano katika utumiaji wa teknolojia na mambo ya kidijitali, bado wanawake tuko nyuma sana, bado hatujaweza kuiona hii kama fursa tukaweza kujiinua zaidi katika biashara zetu. Lakini sio hilo tu, pia katika masuala mazima ya uongozi katika sekta ya utalii, lakini katika masuala mengine yote ambayo nimeongelea. Tunamshukuru tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa fursa kwa wanawake wengi kuwa katika uongozi, lakini bado tunahitaji kupewa fursa zaidi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ningependa wakati mijadala hii inaendelea, wanawake tuweze kuiangazia, kwa sababu tukiwa na wanawake wengi kule kwenye ngazi za juu, si watatutetea jamani, si wataziangalia sera na kuziboresha, si wataangalia mazingira ya kufanya biashara. Kwa hiyo hiyo itatuinua wanawake. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi tuyasemee, ili wawakilishi wayachukue kwenye taarifa yao rasmi waipeleke, na hata mwakani wanapoandaa, wakianza tu hili kongamano, tunawauliza kabla ya kwanza, tunaomba majibu yale tuliyowapa mwaka jana yamefikia wapi, si ndio jamani? Ndio tunaweza kukua namna hiyo, ndio uwajibishwaji namna hiyo tunayoongea leo. Tunataka mwakani tukirudi hapa hatuyaongei tena, tunakwenda mbele. Hiyo ndio namna tunaweza kukua. Kwa hiyo ndugu washiriki, tunajifunza kwamba hatuwezi kuendelea kufanya biashara kwa njia ile ile. Tunahitaji kuwa wabunifu, kutumia teknolojia, ipika na ile hoteli kuwepo pale. Wale watu wanafuga kuku na mayai, lakini bado ile hoteli inanunua mayai kutoka kwenye sehemu nyingine. Sasa sisi wanawake ni lazima masuala haya tuseme hapana. Lazima masuala haya tuyaongelee kwa sauti kwamba kama mwekezaji anawekeza hapo, basi yeye kwa kushirikiana na wadau wengine wawawezeshe wanawake kutoa bidhaa ambazo zitakuwa ni za kiwango au kuendelea kufanya majadiliano na kandarasi za hoteli na wasambazaji wakubwa wa bidhaa za chakula zinazoagizwa kutoka nje ili kushirikisha jamii za wenyeji hasa wanawake kama wasambazaji wa chakula, kuwasaidia pia kuhakikisha bidhaa zao kama ni mayai, kama ni maziwa na biashara zote wanazoweza kusambaza kwenye hoteli basi zinakidhi viwango.